Barabara kabisa, wanaitwa The M's Family, wanaitwa The M's Family na wimbo ambao unasema yaliyotabiriwa sasa yamefanya nini? Yameweza kufika. Mpenzi msikilizaji wa MGospelRadio, karibu sana katika kipindi chetu cha Usiku Tulivu, ukiwa nami dada Mariam Evans, tuweze kubarikiwa pamoja. Kumbuka siku hii ya leo ni Sabbath edition, Sabbath edition ya Usiku Tulivu. Kwa hivyo usiondoke, ka tuweze kubarikiwa pamoja, kwa maana siku hii ya leo tutaweza kuzungumzia mada nzuri sana ambayo inasema character is power. Character is power. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, wacha tuweze kuingia katika
Neno la usiku ndani ya Usiku Tulivu. Neno la usiku ndani ya Usiku Tulivu.
Na mwacha tuweze kuingia katika neno la usiku, lakini kabla sijaingia pale katika neno la usiku, naona Jotek yuko ndani. Ndugu Jotek kutoka Witeithie. Hiyo jina itabidi unipe ile jina rahisi. Hakuna short form kama venye mnaweza sema Nai Msa uweke Wite. Brother Jotek, Mungu akubariki kwa njia ya kipekee kwa kutenga muda wa kusikiliza MGospelRadio. Mungu akubariki kwa njia ya kipekee. Pia wewe mpenzi msikilizaji, unaweza kututumia jumbe ukituambia unatusikiliza ukiwa wapi kwenye WhatsApp namba yetu 0790 74 85 06, 0790 74 85 06. Tuma pale ujumbe wako na tutaweza kusoma, ama unaweza kututumia jumbe kwenye Facebook. Ayo. Bane abandu baingo ni Facebook, Facebook page yetu, Facebook page yetu pale kama MGospelRadio. Tutumie pale jumbe na tutaweza kuusoma, tutausoma live. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, utaniruhusu tuweze kuingia katika neno letu la usiku huu wa leo, lakini kabla sijaingia katika neno, si tuombe ili tusome neno. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asante kwa wakati huu tunapoenda kusoma neno lako. Wacha Roho wako Mtakatifu atuongoze, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen. Mpenzi msikilizaji wa MGospelRadio, tabia ni kitu ambacho dunia haiwezi kukanganya watu. Tabia ni kitu ambacho dunia haiwezi kukanganya. Watu wanaweza kuchukua mali yako, watu wanaweza kuchukua mali yako, watu wanaweza kuchukua nafsi yako au sifa zako, lakini tabia inajengwa na wewe mwenyewe. Tabia inajengwa na wewe mwenyewe. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ukisoma katika kitabu cha Methali, kitabu ni Methali 22 mstari wa kwanza, kitabu ni Methali 22 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema herufi njema ya mtu ya dhamani kuliko mali nyingi. Methali 22 mstari wa kwanza. Mpenzi msikilizaji, tabia njema ni nguvu kwa sababu inaonyesha Kristo aishie ndani yetu. Ukisoma katika kitabu cha Ellen G. White, ukisoma katika kitabu cha dada Ellen G. White, kitabu ni Education page 225, Education page 225 inasema character is power. The silent influencer of a holy life is the most powerful argument for the gospel. Yani, tabia ni nguvu, mvuto wa kimya wa maisha matakatifu ni hoja yenye nguvu zaidi kwa Injili. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, haya maneno yanaonyesha kuwa ushuhuda wa maisha yetu una nguvu kuliko mahubiri. Maisha yetu, yale maisha yetu ambayo tunaishi, jinsi ambavyo tunajiendesha, tabia yetu, muonekano wetu uko na nguvu zaidi. Na tabia yetu ni mahubiri tosha, ni mahubiri tosha kwa wale watu ambao wasiomjua Mungu. Je, tabia yako iko namna gani? Ukisoma katika kitabu cha Matendo, Matendo 4:13, neno la Bwana linasema, walipowaona ujasiri wa Petero na Yohana, wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Mpenzi msikilizaji, tabia ya mtu aliye pamoja na Yesu inaonekana bila kusema neno. Yaani, hahitaji useme neno lolote, la hasha. Hahitaji uweze kuzungumza kitu chochote. Tabia yako tu na muonekano wako tu inasema neno kukuhusu, kuhusu wewe. Na pia uaminifu wako na maadili yako, jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiendesha, jinsi ambavyo wewe mwenyewe unakaa katika ile society ambapo uko, mpenzi msikilizaji wa MGospelRadio. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tunapokuwa katika Sabato takatifu, tunaomba kwamba wacha tabia zetu ziweze kuwa ni mahubiri katika jamii. Wacha tabia zetu, wale watu ambao wanatuona, iweze kuwa ni mahubiri tosha. Inasikitisha sana kwamba hii wiki yote ulikuwa kazini, lakini yale matendo ambayo ulikuwa ukiyafanya haikai kama jinsi ambavyo siku ile ya Sabato asubuhi inafaa kukaa. Unajua wakati wa Sabato asubuhi, yani mpenzi msikilizaji, tunajidanganya kabisa nafsi zetu. Wiki yote umeshinda na nyimbo, sitasema nyimbo za ajabu lakini inapofika siku ya Ijumaa kama siku ya leo hivi, masaa ya saa 12, yani tuni inabadilika kabisa, Ndio nakumbuka kuna nyimbo za Wasabato. Jamani, inasikitisha sana. Wacha iweze kuwa ni tabia yetu kusikiliza hizo nyimbo. Wacha iweze kuwa ni tabia zetu kusoma neno la Mungu. Je, ni mara ngapi umeimba nyimbo za Kristo? Zile nyimbo za Kristo umeimba hii wiki yote siku ngapi? Ama utaimba tu kesho peke yake, na kesho ikiisha kitabu unafunika, na hata mahali ambapo itaenda kutolewa iko na vumbi next Sabbath. Hata ya kusikitisha, unapoitoa pale kanisani, wale ndugu zetu wakina Mende ndo anakimbia. Ai jamani! Mpenzi msikilizaji, wacha tuweze kukataa hilo. Wacha tukue watu ambao tabia zetu zinasema, zinahubiri tosha. Unapokuwa pale kazini, ulikuwa pale kazini, wacha tabia yako iweze kuwa ni mahubiri tosha. Je, wewe ni yule mtu ambaye hata wakati bosa yuko amekuachia majukumu, wewe ni wa kuaminika kweli? Wewe ni yule ambaye ukiona pale kwa meza ya boss ameacha 10,000 imezubaa, wewe ni yule mtu ambaye utampelekea ama utasema hii sasa, hii ni yangu, hii ni yangu. Kuna kisa ambao Mwadime alikuwa ananiambia, anapenda sana kuniambia visa tofauti, na hii kisa kiliweza kunichekesha. Alikuwa anasema hivi, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatembea, na alipokuwa akitembea aliokota shilingi 1,000, na alipokota ile 1,000 akasema, "Hey, Mungu, asanti." Aliokota shilingi aliokota shilingi 900, na alipokota ile 900 akasema, "Ai Mungu, asante, hata umeshatoa yako ya sadaka na ukaniachia hii 900." Yaani tunakuwa waizi namna hiyo. Mpenzi msikilizaji, wacha tabia zetu ziweze kuwa ni mahubiri tosha. Unapokuwa pale kanisani, wacha watu waweze kusema, hakika yule mwanadada, hakika Mungu Mungu anamtumia kwa njia ya kipekee. Isikuwe tu ni ati ni ile ya kujifanya. Siku ya Sabato ndio uko mtakatifu, ndio una sijui lakini ukikutana na yeye siku zingine za wiki, matusi ziko mdomoni. Yeye ndo anagombanisha wamama kwa piloti, anawaambia hufai kuanika kamba hapa, mpaka wamama wanashangaa, na huyu mama anakaa namna gani? Ama wewe ni mzee unaambia watu oh, nini na nini, haufai kufanya hivi. Yani uwe mzee uko na kelele mingi, tabia zako ni mbaya, lakini siku ya Sabato inapofika, hai, watu hata hawezi jua kama ni wewe. Wacha tabia zako inapokuwa ni siku ya weekdays, inapokuwa ni siku ya Sabato kama siku hii ya leo, wacha tabia zako iweze kuwa ni the same. Hata unapoamshwa tabia ni zile zile. Yani hata ukiwa nyumbani mgeni akikuja anakuona tu ni yule yule Mariam ambaye ninamjua, ama ni yule yule Evans ambaye ninamjua, ama ni yule yule Kevin ambaye ninamjua. Badala ya ati wewe ndo wewe siku ya hizi siku zingine uko na kelele, lakini siku ya Sabato umenyamaza. Hapana, wacha tabia zetu ziweze kuwa ni tabia ambazo zinamtukuza Mungu. Wacha watu wakiweza kutuona tuweze kuwa ni mfano mwema. Ni nini? Kuna swali hapa tunauliza, ni nini haswa kinaelezea kuhusu tabia hizi? Ni nini haswa explaining character development, eh? Ni nini ambacho kinaelezea hii tabia zetu, jinsi ambavyo inavyokuwa? Mpenzi msikilizaji, mara nyingi tabia njema haiji mara moja. Ni matokeo ya kushirikiana na Mungu kila siku. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23, inazungumzia kuhusu matunda ya Roho na inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mpenzi msikilizaji, hizi ni tabia ambazo zinajengwa na Yesu katika maisha ya Mkristo. Je, wewe uko na tunda la upendo? Wewe uko na furaha? Je, wewe uko na uvumilivu, amani? Je, wewe unapenda kuwa na amani ama wewe ni yule ambaye ukikaa mahali popote ni lazima kutoke vurugu? Je, wewe ni mtu wema? Je, wewe ni mtu ambaye ni fadhili? Je, wewe ni mtu ambaye ni mwaminifu? Je, wewe ni yule mtu mpole, mtu ambaye anapenda, ako na kiasi? Dada Ellen G. White anatuambia katika kitabu cha Christ Object Lessons page 69 ya kwamba when the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. Praise God. Ni ya kwamba Kristo atakaporudia tabia yake kikamilifu kwa watu wake, ndipo atakuja kuwachukua. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, hiyo ndio sababu tabia ni nguvu. Na kwa sababu hiyo tabia ndiyo maandalizi ya kumkaribisha Kristo mara ya pili. Kwa hivyo, je, tabia yako iko namna gani? Je, matendo yako yako namna gani? Ama wewe tabia yako ni kuwasema wenzako vibaya? Ama wewe tabia yako ni ya kuongelea watu vibaya? Haifurahishi kabisa mpenzi msikilizaji. Wacha tuweze kuwa ni watu ambao tuko na tabia nzuri, tuwe ni mahubiri tosha, tuwe ni mahubiri watu wanapotuona waseme hakika yule hakika ni mtumishi wa Mungu. Lakini mpenzi msikilizaji, haya yote hatuwezi kuwa na hizi tabia zote kama hujamwalika Yesu Kristo awe ndani yako. Kwa hivyo tunamhitaji Yesu Kristo awe ndani yetu ndiposa aweze kutupea matunda haya Matunda haya ambao tumeweza kuyasoma katika kitabu cha Wagalatia 5. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, ili tuweze kuwa watu ambao tuko na tabia za Kristo. Na hizo ni tabia za Kristo. Kuwa mpole. Je, wewe ni mpole? Kuwa mvumilivu. Tumeongelelea hii wiki yote, tulikuwa tunaongelelea reflecting, jinsi ambavyo ya kukua kama Kristo. Na tunaona hiyo tabia zake ni kama hizo: kuwa na upendo, kuwa na furaha. Si kila wakati umenuna, japo maisha yako na panda shuka, japo maisha yamekuwa magumu, lakini haupasi kuwa mtu ambaye unanuna. Hata watu ukiuliza watu wa afya, ama ndugu Mwadime anakuanga na kitengo cha afya asubuhi, ukuje tu muulize swali, je, kununa ama kukasirika inafanya mtu anazeeka mapema? So tuwe watu ambao wako na furaha, hata japo maisha yametufinyilia kiasi gani, kuwa na ile furaha, kuwa na furaha. Na ukuwe mtu ambaye ni mwaminifu. Si kila wakati kudanganya. Unapigiwa simu, unaulizwa wapi, uko wapi, unasema niko mbali na uko tu hapo karibu. Ukuwe mtu mwaminifu na ukuwe mtu ambaye ni mpole. Wapole jamani, hiyo upole nayo ndio inatushinda kabisa. Na tukue watu ambao tuko na kiasi, unatosheka na kile kitu ambacho uko nacho. Mpenzi msikilizaji wa MGospelRadio, ningependa tu kukuambia ya kwamba tuweze kuwa ni watu ambao tuko na tabia njema. Tukuwe na tabia, the characters ambazo Yesu Kristo ako nazo, ambayo ni upendo, kiasi, uaminifu. Ndiposa tuweze kuwa katika umoja. Na mpenzi msikilizaji, ni ya kwamba tabia ya mtu aliye pamoja na Yesu inaonekana. Tabia ya mtu ambaye yuko karibu na Yesu inaonekana kabisa, hahitaji kusema kuanza kutangazia watu. Na tabia hizi zinaonekana ni kama unyenyekevu, uaminifu na kuwa mtu ambaye uko na maadili. Na nimekuambia ya kwamba hatuwezi kuwa na tabia hizo kama hatujamwalika Yesu Kristo awe ndani yetu ama kufanya urafiki naye Yesu. Unapokaa mbali na yeye, tabia hizi zitakukimbia automatically. So jenga uhusiano wako naye Yesu Kristo. Jenga uhusiano wako na Yesu Kristo. Na kujenga uhusiano huu ni kuwa mtu ambaye unapenda kusoma neno la Mungu. Kuwa mtu ambaye unapenda kusoma neno la Mungu kila wakati. Yaani kuwa mtu ambaye unapenda kusoma neno la Mungu. Ha? Kuwa mtu ambaye maombi unapenda kuomba. Usingojee tu wakati ambapo uko katika majaribu ndo unaomba. La hasha. Kuwa mtu ambaye unapenda pia kufanya nini? Kuomba. Unafanya maombi inakuwa ni desturi yako ya kila siku. Si kungoja tu wakati ambapo upo na shida ndo unakumbuka, ndo ninafaa kuomba. La hasha, haifai, haifai kabisa. So tukue watu ambao tuko na tabia njema. Ukumbuke ya kwamba wewe jinsi ambavyo uko hivyo, mpenzi msikilizaji, wewe ni mahubiri tosha. Kile kitu ambacho unakifanya, kuna mtu mahali anakuangalia. Kuna mtu mahali anasoma hiyo tabia yako, anataka kujua. Sio kwamba ati sisi ni watakatifu hatuwezi kukosea, la hasha. Wakati mwingine tunakosea, lakini ile mienendo yako, kuna mtu anakuangalia jinsi ambavyo unaenenda. Anasema mimi natamani kuwa kama fulani na fulani, mimi natamani kuwa kama Mwadime, mimi natamani kuwa samahani, Mimi natamani kukua, Natamani kuwa kama Mariam. Hizo ndo vitu ambavyo saa zingine watu wanatuangalia. Kwa hivyo unapokuwa pale nje, unapokuwa pale kazini, wacha tabia yako iweze kuwa ni njema. Wacha tabia yako iweze kuwa ni njema, kwa maana tabia yako itahubiri zaidi kuliko kusema kwako. Kwa hivyo turekebishe tabia zetu, turekebishe jinsi ambavyo tunavyoishi, tuwe watu wa upendo, tuwe watu waaminifu, tuwe watu ambao tuko na kiasi, na tuwe watu ambao tuko na furaha kila wakati. Kuna kisa kimoja niliweza kuona mahali. Kuna mzee mmoja ambaye kazi yake ni kufungulia watu mlango, yani gate, ni hawa security. Na huyu mzee anapenda tu kucheka, ye anapenda tu kusmile na watu. Siku moja kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anatembea pale, na alipokuwa anatembea pale akaona huyo mzee ana smile tu, anakuja anamuuliza, nikusaidie nini? Unataka nikufanyie aje? Na ninakwambia mpenzi msikilizaji, kwa kuongea tu vizuri kwa huyo mzee aliweza kuzawadiwa. Aliweza kuzawadiwa kwa sababu tu ile ya kuuliza mtu nikusaidie aje. Unajua wakati huu maisha yamekuwa magumu, hata unaweza kutana na mtu unamsalimia habari ya asubuhi, anakuangalia kwa njia ambayo hata unashangaa, na kwani kumeenda shida gani? Ama unamwambia Bwana Yesu asifiwe, anakuangalia anashangaa, kwani wewe unasema Bwana asifiwe, kwa nini asifiwe? Tusikue hivyo. Wacha tuweze kuwa ni watu ambao tuko na furaha, japokuwa maisha yametufinyilia. Tabasamu, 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 mpenzi msikilizaji, na ujitie nguvu kabisa, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu, na jambo ambalo unapitia haiwezi kuwa na hati haitakuwa na kikomo, inakuanga na kikomo yake. Kwa hivyo we usiwe na hofu, kuwa ni mtu ambaye uko na furaha pale kazini. Unajua hata ukiwa na furaha pale nyumbani kuna amani. Ushaikuwa kwa familia ambayo hakuna furaha, amani hakuna. Unaona mke amechukua masufuria, ameshapiga bwana yake kwa uso na pan kwa kichwa. Eka furaha, eka furaha. Maisha yamekuwa mazito, kuwa na furaha, kuwa na uvumilivu, kuwa mnyenyekevu, kuwa na upendo. Wapende hata wale ambao wasiopendeka, wote wapende kabisa, kwa maana hiyo ndio ilikuwa tabia yake Yesu Kristo. Alipenda hata wale walikuwa hawapendeki, wale ambao walikuwa wanamsema vibaya, aliwatendea mema. Usilipize mabaya kwa mabaya, wafanyie mema. Hiyo ndio tabia ya Mkristo. Inaonekana kuwa ngumu kabisa, inaonekana kuwa ngumu kabisa. Yule mtu amekutendea vibaya, mwanzo unasema wewe, ile siku Mungu atanibariki. Utashangaa. Naye Mungu wetu ni mwaminifu. Anaona huyu nikimbariki atatesa sana huyu, atatesa sana huyu ambaye anamuita adui yake. Anachelewesha hiyo mibaraka kwa maana ulisema mimi nami Mungu akinibariki utaona. Maneno kama hayo hayastahili kutoka katika kinywa cha Mkristo ambaye anamwamini Mungu. Yule ambaye amekutendea mabaya usimlipize. Yule ambaye amekutendea vizuri, mwambie asante. Na wewe tenda mema kila wakati, na upende wale ambao wasiopendeka. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji wa MGospelRadio, neno letu la usiku wa leo umeweza kutamatika.
Neno la usiku ndani ya Usiku Tulivu.
Amjambo Wakristo wenzangu, ni wakati mzuri tumekutana wasikilizaji wa MGospelRadio. Mimi ni Dickson Ageke, natoka kanisa la Midoti huko Migori. Ningependa niwawish sabato njema na usikizaji mwema wa MGospelRadio, na zaidi ya yote tuzidi kuwa katika miguu ya Bwana. Nyasaye mondo bed kodu, beduru godhiambo maber. Erokamano uru.